Nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua. Mtunzi ni Bahati Mfilinge. Unaweza kumcheki kupitia nambari za simu 0752298018. Msimuliaji wako anaitwa Jimmy Godfrey. Tumeweza kuzidi kupiga hatua na hatimaye tumeweza kumaliza sehemu ya kwanza, yani nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua. Na moja kwa moja tunaingia katika sehemu ya pili. Jina langu kamili naitwa Baraka Gadieli Mmenyengo. Natokea wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Kabila langu ni Mngoni kutokea mkoa wa Songea. Wazazi wangu walifariki miaka 20 iliyopita kwa ajali ya gari. Nilisikitika sana kwa kukosa wazazi wangu kwa kipindi kile. Umri wangu ulikuwa ni mdogo sana. Maisha kwangu yaligeuka kuwa machungu sana, kwani ndugu walioanza kunilea walinipora mali zote za wazazi wangu, wakidai baba na mama walikuwa wanadaiwa. Hivyo mimi Baraka sina changu zaidi tu nitaendelea kupewa msaada. Niliumia sana kuambiwa hivyo jamani. Yaani nyumba yetu, mashamba na mali zingine eti wanazichukua zote. Basi sikuwa na la kufanya zaidi ya kusubiri kuona nini ambacho kitaendelea. Maisha kwa moja ya ndugu zetu ambaye ni shangazi yangu na ndiye aliyekuwa anatulea yaliendelea kuwa magumu sana, mpaka mimi na wadogo zangu tukaamua kuhamia kwa bibi yetu mzaa baba ambaye alikuwa anaishi nje kidogo ya mji. Tulipofika kwa bibi yetu tulimwambia kila kitu, magumu na mateso tuliyoyapitia kutoka kwa shangazi yetu. Bibi yetu alituonea huruma sana kiukweli, mpaka alitoa machozi. Tuliendelea kuishi pale huku tukisaidia kazi, maana yeye hakuwa na nguvu za kulima, na ukizingatia sisi tayari tupo watatu, mimi, wadogo zangu wawili wa kiume na wa kike mmoja. Kwa maana hiyo tulihitaji chakula kingi, hivyo ilibidi tuwe tunafanya kazi za shambani kwa bidii ili tuweze kula vizuri na tuweze kushiba. Bibi yetu licha ya kuwa alikuwa hana nguvu, lakini alikuwa akifanya kazi za kusuka vitambaa na kulima kidogo, ingawa hakuweza kumudu vizuri kutokana na pembejeo za kilimo kuwa ni ghali sana. Pamoja na hayo, bibi yangu huyo kiukweli umri ulikuwa umeenda sana, hakuweza kunisomesha mimi wala wadogo zangu. Hata mahitaji ya shule hakuweza kututimizia. Tuliweza kujikuta tukiacha shule na kuwa ni watu wa nyumbani tu, tukawa tunazidi kumsaidia bibi yetu kazi za nyumbani. Enzi za utoto wangu nilikuwa nina ndoto kubwa sana za kuwa tajiri mkubwa. Bibi, wadogo zangu na marafiki zangu walinishangaa sana na hali ya familia yetu na ndoto zangu. Vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa ambavyo kutokea ilikuwa ni ngumu sana. Lakini licha ya wao kushangaa, marehemu babu yangu alinitabiria na kuniambia, Baraka, lazima utakuja kuwa tajiri mkubwa sana. Sikutaka kumpuuza kauli hiyo, niliheshimu na kuitunza katika kumbukumbu za ubongo wangu, huku nikiamini siku moja ningeweza kulisha familia yangu yote na wenye uhitaji wowote ule, pamoja na kutoa ajira katika kampuni yangu ama biashara zangu ambazo ningezifungua. Lakini ukiacha ndoto hiyo, kwa si vijana ama watoto wa Kiafrika, kuna ndoto nyingine ambayo kila mtu anayo, na ndoto hiyo ni kutoka nchi uliopo ukiwa maskini na kwenda nchi zilizoendelea huko Ulaya na kule kuwa bilionea, kisha unarudi nchi yako maskini na kuwekeza kiasi cha kushikilia uchumi wa nchi yako na dunia kiujumla. Tuache hayo ya ndoto, turudi kwenye mkasa wangu ambao tunaanza rasmi. Tuachane na habari za ndoto na vitu vyote ambavyo niliweza kuvipitia. Turudi kwenye mkasa wangu ambao tunauanza rasmi, nilivyoweza kujiunga na Freemason bila mke wangu kujua. Mtunzi ni Bahati Mfilinge. Story hii itaendelea hapa hapa. Ndugu mpenzi, cha kufanya endelea kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Zaleo TV kuendelea kupata habari na update mbalimbali. Lakini pia unaweza kumtembelea Bahati Mfilinge kupitia akaunti yake ya Facebook ya Mfilinge Stories. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey. Panapo majaliwa tutakutana tena katika sehemu ya 3.